Mwingine ndo swali ambalo anauliza Mkenya huyu ambaye anasema si mara ya kwanza twazidi kupata tatizo hili la mafuriko mara tena na tena. Dada Jamila, sijui ukiangalia kwa statistics zako ni wapi ambako kumeathirika zaidi hadi kufikia sasa katika taifa hili?
Naam, naam. Nafikiri maeneo mengi hapa nchini, Melody, yameathirika, na jana nilikuwa naangalia takwimu za shirika la Red Cross.
Naam.
Kwanza jana katika muda wa saa 24 kufikia jana, watu 6 walifariki katika maeneo tofauti nchini na maelfu wengine wakikosa makao ama wakilazimika kuhama ama wakipoteza mali yao, hata mifugo pia walikuwa wanasombwa.
Naam. Naam.
Na ukiangalia wale watu hao waliofariki, kuna maeneo tofauti kama kule Machakos. Nyumba ndio hizo zimeharibiwa kabisa, watu wamekosa njia ya kutoka. Hata tulikuwa tunaona kwenye picha pale boat ya Red Cross imeenda kusaidia kuwatoa watu ambao walikuwa wamekwama nje ya nyumba yao pale kwa sababu maji hayapitiki. Kuna baadhi ya watu ambao tunafanya kazi nao hapa Melody ambao wameshindwa hata kutoka manyumbani mwao kuja kazini leo ikiwa ni siku ya pili kwa sababu ya hali hiyo. Huwezi toka nje, maji ni mengi. Hata ukitafuta pengine hata tractor ama excavator ili itoe yale maji, yatakwenda wapi? Hiyo ni moja. Pili, mvua bado inaendelea kunyesha. Kama katika maeneo ya Syokimau tulikuwa tunaarifiwa kwamba mojawapo ya changamoto wanazokumbana nazo ni hakuna njia ya maji kupita kwa sababu kuna mwekezaji wa kibinafsi ambaye amejenga pale mahali ambapo maji yanapaswa kupita. Na amri ya mahakama ilikuwa imemwamuru kwamba atengeneze njia ya maji, hakufanya hivyo. Na athari yake ndio hiyo tunayoona, watu wanashindwa kutoka manyumbani mwao. Eneo la kule Kisii, kuna mtu ambaye alisombwa na maji ya mto, mto ulivunja, mto unaitwa Mto Kuja, ulivunja kingo zake ukamsomba. Tulikuwa tunasikia mto Athi pia umevunja kingo zake. Tunasikia zile dams Kiambere na yote yamevunja kingo zake kwa sababu maji yamekuwa mengi sana, Melody.
Naam.
Tukiangalia takwimu za jana kama nilivyosema, nyumba zaidi ya 23,000 zimeathirika.
Jamani.
Miongoni mwa hizo zaidi ya 10,000 watu wamekuwa displaced, yani hawana makao. Haya, ekari ya ardhi ambayo ni bora kwa kilimo wanaita arable land, zaidi ya ekari 27,000 ziko chini ya maji kabisa, zimefunikwa na maji. Barabara 14 zimeshaharibika kabisa. Ukiongeza zaidi ya shule 20 pia zimeathirika. Ukiangalia zaidi ya mifugo 4,790 ni wale ambao sasa wamesombwa na yale maji. Na sasa utabiri wa hali ya hewa uliotolewa, ripoti iliyotolewa ya wiki hii inayokuja kuanzia leo tarehe 23 inasema kwamba mvua itaendelea kunyesha.
Naam.
Na si ati mchana usiku peke yake, mchana na usiku. Na pia wanasema sasa raundi hii tutarajia kwamba kutakuwa na upepo mkali.
Jamani.
La sasa athari ndizo hizi. Na nilikuwa najaribu kukumbuka kama miaka ya awali wakati kama huu mwezi wa Aprili hivi huwa tuna msimu wa mvua, lakini mvua haikui kama hii. Watu wanasema huo ni mabadiliko ya hali ya anga, mabadiliko ya tabia nchi na athari zake.
Naam.
Ila sasa ni alivyozungumzia yule Mkenya ambaye alikuwa akisema pale, inakuwaje kwamba tunapatikana hivi kila mara?
Naam.
Inakuwaje kwamba hali inakuwa mbaya hivi kila mara? Kwa sababu kama kuna ile kitu early warning system, kuna teknolojia kama sasa tunasema utabiri wa hali ya hewa unasema hivi.
Naam.
Kuna ile teknolojia ambayo inakwambia mvua itakuja na itakuwa hivi. Unapaswa kuanza kujiandaa mapema, kujipanga mapema kukabiliana na hali hiyo. Kwa sababu unaona saizi tuna mafuriko, Melody.
Naam.
Maji ndio mengi.
Naam.
Tunashindwa kitu cha kufanya na maji hayo. Tupatie miezi kadhaa. Itakuwa ni sasa the opposite.
Ukame.
Ukame. Maji hakuna. Hatuna hata mikakati ya kutrap haya maji tuyaweke tuweze kuyatumia baadaye.
Hatuja.
Ni hasara, Melody, ni hasara, ni hasara, ni hasara.
Fao. Hatuna uwezo wa kuweka mikakati ya kukabiliana na mafuriko, ndugu Josephat Odipo, ama kuna aliyezembea amelala darasani?
Swala la mikasa nchini, bila shaka kuna vitengo mbalimbali nchini vinavyostahili kushughulikia mikasa na majanga yoyote yale ambayo yanaambatana na mikasa.
Naam.
Na kila kaunti miongoni mwa kaunti 47, kila kaunti ina kitengo cha kushughulikia mikasa. Lakini kile ambacho nadhani ni tatizo ni kwamba hivi vitengo vyote vya kushughulikia mikasa havina ule uwezo wa kuweza kushughulikia hii mikasa aidha au wale ambao wanastahili kuhakikisha kwamba hivyo vitengo vimewezeshwa kifedha kuweza kushughulikia mikasa hawaelekezi hela katika vile vitengo. Nasema hivi kwa sababu kumekuwa na mafuriko humu nchini kila mwaka, kila msimu, kila kunapotokea mvua kuna mafuriko kule Budalangi, unasikia kuna mafuriko kule Tana River, kule Kiambere kuna mafuriko kokote nchini. Lakini ni vipi hatuna yale mazoea tunavyozungumza kila mara kwamba tuwe na mfano Kitengo ambacho kitahakikisha kwamba kuna uvunaji wa mvua. Tunayahifadhi yale maji ya mvua hivi kwamba hayaathiri sana wale wa Kenya ambao wako katika maeneo yale. Ukiwa unaishi mahali kama Budalangi, kama kule Tana River ama kwingineko ambao hushuhudia mafuriko sana, hauwezi kuwa na mfano ujenge nyumba ambayo itastiri familia yako, manake ikifika muda fulani unalazimishwa kuhama eneo lile. Sasa hauwezi kuwekeza katika yale maeneo kwa kipindi fulani. Na hivi vitengo ambavyo vinashughulikia mikasa katika kaunti, hivi vitengo ambavyo vinashughulikia mikasa katika serikali ya kitaifa vinafanya nini? Lakini ukitizama kama umeshayatembelea yale maeneo kama kule Tana River, kule Kiambere na maeneo ya Budalangi, utapata kwamba kuna zile dikes ambazo huwekwa na zastahili kuhakikisha kwamba maji hayaathiri sana wale wakazi wa maeneo yale. Eneo kama la Budalangi kulikuwa na mpango wa kuweka bwawa kubwa zaidi kule hapa Nzoia, maeneo ya nyanda za juu za mto Nzoia, ambao ndio mojawapo wa mito ambao husababisha mafuriko sana katika eneo la Budalangi. Kiasi kikubwa cha pesa kiliweza kutengewa bwawa lile lijengwe kule nyanda za juu za Trans Nzoia. Halikujengwa kwa sababu pengine ya siasa au kuna baadhi ya watu waliona kwamba ili bwawa likijengwa, mifereji ya kupata hela katika kuweka hizi dikes za kudhibiti yale maji itazimwa. Na wakati masuala kama haya yanapotokea, bila shaka Wakenya au wale baadhi ya watu ambao wako katika nyadhifa hizi za kuhakikisha kwamba Wakenya hawaathiriki, wanaona ni kana kwamba ni nafasi au ni mwanya wa kujipatia hela badala ya kuwashughulikia wale Wakenya.
Kaunti kama Machakos, ukiwasikiliza wale wakazi wa kaunti ya Machakos ambayo yanapakana na hapa Nairobi, waulize kero yenu kuu ni gani, ni masuala yapi ambayo kaunti yafaa kushughulikia na serikali kuu yafaa kushughulikia, watakwambia hapa hatuna maji ya kutosha, hapa tunatatizika sana kupata maji ya kutumia manyumbani na pia mashambani. Lakini pia sasa angalia sasa ndo kaunti ambazo zaripotiwa kuwa na mvua kupita kiasi na mafuriko kupita kiasi, mafuriko yani yanayotatiza wakazi mle. Yahifadhiwa vipi haya maji? Mbona tumekuwa na hali hii ya kujirudia kila mwaka kwamba wakati fulani ni maji kupita kiasi, wakati mwingine tena twalia kukosa maji. Ni mipango hatuna, Melody, ni watu ambao twakosa viongozi na uongozi ambao unaweza kutuelekeza mbele, unaweza kupangia siku za usoni. Miongoni mwa matatizo ambayo tunayo na tumekuwa nayo, Melody, ni kwamba huwa tupangia leo, lakini hatupangii kesho.
Naam.
Tupangia namna ambavyo tutashughulikia uchukuzi kutoka point A hadi point B. Kama ni ujenzi wa barabara kwa mfano, tuangazia zaidi namna ambavyo tutakuwa na barabara nzuri ambayo itaweza kutumika kusafirisha abiria, mizigo kutoka kituo kimoja ama mji mmoja hadi mwingine. Lakini hatupangii kesho hivi kwamba tutapanga iwapo kutakuwa na mvua itapita kiasi.
Naam.
Tuna madaraja ya kutosha, hii barabara inaweza kustahimili maji kupita kiasi.
Naam. Naam.
Hatupangii masuala ya hapo kesho. Kaunti kama tuseme hizi zile za kaskazini mashariki mwa Kenya ni kaunti ambazo zimekuwa na ukame kwa kipindi kirefu, ni kaunti ambazo wafugaji mle wanatatizika sana, lakini ni kaunti ambazo pia wakati mwingine hushuhudia mafuriko kupita maji, mvua kupita kiasi. Tutashuhudia mafuriko katika maeneo yale, tuseme ni Garissa, Moyale, Marsabit na hasa Marsabit. Hatuna uongozi ambao unaweza kupangia siku za usoni hivi kwamba iwapo siku fulani tutapata maji kupita kiasi, yale maji tunaweza kuyahifadhi kivipi, yale maji tunaweza kuyakusanya vipi, ndipo yatumika katika siku za usoni.
Naam.
Angalia ujenzi wa bwawa la Badasa katika kaunti ya Marsabit. Ule ni ujenzi ambao umekwama kwa miaka mingi, tuzungumzia zaidi ya miaka 12, bwawa hili likiendelea kujengwa, bwawa ambalo lilianza kujengwa miaka yake mstaafu Mwai Kibaki, kaingia Uhuru Kenyatta na katoka, la jengwa bado.
Jamani.
Sasa hivi tumo katika utawala wa Kenya Kwanza, bado la jengwa, halijatumika kuweza kuhifadhi maji ambao tumekuwa nayo katika maeneo yale. Hivi kile ambacho tukikosa, ndio viongozi wamelala darasani, lakini twakosa hata viongozi ambao wanaweza kupangia siku za usoni. Namba 2, Melody, mkondo wa maji hauwezi ukabadilisha.
Naam.
Unfortunately, Hii ni mikasa ambayo inaweza kutabirika kwa sababu mkondo wa maji wajulikana. Maji yani kukiwa na mvua kupita kiasi, maeneo ambayo huathirika zaidi huwa ni yale yale. Sehemu ambazo huwa zinakumbwa na tatizo hili zinaweza kupangiwa kwa urahisi. Kwa mfano, unaweza kutabiri kwa haraka kwamba mji wa Narok utakumbwa na it's definite.
Utaathirika. Budalangi.
Budalangi kule itakuwa ni sawa. Tana River utajua kwamba kaunti ile Masinga ikijaa Kiambere na mabwawa mengine hapa Embu, utajua kwamba yani ni unaweza kutabiri kwamba kule maeneo ya Tana River na pia kule nyanda za chini Sabaki na Kilifi kutakuwa na matatizo. Mbona hatuwezi kupangia mbele na kufikiria iwapo mvua itapita kiasi, hizi sehemu wakazi wake watasaidiwa vipi?
Sehemu ya maji kupitia, hakufanya hilo.
Naam, naam, naam.
Wakati tunazungumzia substandard na tunazungumzia maafisa wa serikali ambao baadhi yao wameamua kulala darasani na kutupa maisha magumu sana. Unataka kuniambia hamna ambaye ameenda kuangalia ile construction wakati inaendelea? Hakukuwepo na afisa wa serikali ambaye alikuja ku oversee the construction kujua kwamba hili linajengwa na yule bwana amezingatia analopaswa kuzingatia?
Mpaka ikafika kwamba majengo ndio haya yameshafika, yameshakwenda, yamefika kule, yamefika.
Naam.
Na kuna leseni ambazo zinatolewa, kuna permits ambazo zinatolewa kuruhusu ujenzi wa aina fulani, na hizo permits zinafaa kuonyesha kwamba huwezi pita hapa kwa sababu hapa ni njia ya maji.
Exactly. Naam. Naam.
Ila sasa jengo lishapaa, lishafika, limeshatatiza watu, nafikiri hata amejenga ndani ya mto Sabaki.
What are you saying?
Naam. Na sasa wakazi wa pale wameathirika. Nani hawa? Ni watu ambao wamejenga nyumba kule. Wameenda Syokimau, mtu amenunua ardhi, ameweka hela zake, amejenga nyumba, amepata makao yake na familia yake, lakini sasa umemfungia, hawezi kutoka, hawezi kuendelea na shughuli zake kwa sababu hakuna mahali ambapo maji yanapita. Tulikuwa tunaangalia taswira pale, hata wale wachuuzi pale ambao wako na vioski vile vya kuuza mboga pale, yani ni kama uko na kioski chako hapa, lakini hapa mbele yako sasa ni maji na haifai kuwa pale, yani maji yanapaswa kuwa yakipita yakienda.
So what has the government said? What have the responsible people said?
Alipelekwa mahakamani na wakazi wa eneo lile.
Kisha?
Mahakama ikaamuru kwamba atengeze njia ya maji.
Kisha?
Hajafanya hivyo na yuko tu.
Yupo yupo tele.
Yupo yupo tu tele. Sasa ndio hivyo sasa wakazi wanasema hapana, huyu jamaa lazima akuwa compelled kuhakikisha kwamba sheria ama amri iliyotolewa na mahakama inafuatwa na kwamba kuna ile njia ya maji kwa sababu watu wanateseka. Melody, ni mambo kama haya, utepetevu, kupuuza.
Naam.
Unajua nikumbusha aliyojiri kule Embakasi, ule mkasa wa moto na kile kiwanda cha gesi kilikuwa pale, leseni zilizotolewa ambayo haifai kwa sababu taratibu haziruhusu kwamba kiwanda kama hicho kijengwe karibu na maeneo ambapo watu wanaishi, ila kwamba alipatiwa pamiti yake pale.
Naam. Exactly. Exactly.
Ni hali ambayo tunasema sana utepetevu, ulaghai, pupa pia iko pale, kwa sababu uko tayari ku look the other way iwapo kwamba mtu atakuona.
Nafikiria pia sheria zetu zinapaswa kuwa very tightened kwamba ukibainika wewe ndio ulipeana leseni na kwamba likatokea jengo ama ukatokea hasara kama ile, wewe uliyepeana leseni ubebe huo mzigo.
Miongoni mwa taasisi ambazo zimekumbwa na visa vingi vya ufisadi ni mamlaka ya kuzingatia mazingira yetu NEMA.
Naam.
NEMA pia imehusishwa na imetajwa mara nyingi sana kwa kuruhusu ujenzi wa majengo ambayo yakiuka kanuni za kimazingira, yani sehemu ambazo kukiwa na mijengo hali ya mazingira itatatizika. Lakini pia bado utapata stamp za kusema approved ni nyingi sana. Hapa Nairobi kuna baadhi ya majengo ambayo tumeona yakijengwa, yani mtu anachimba shimo la kujengea nyumba na kutatiza uthabiti wa jengo ambalo lapakana nalo.
Naam.
Unapata kwamba mtu anachimba zaidi, na ndio maana majumba yanaporomoka poromoka. Yani siku hizi kupata approvals ni kitu rahisi sana. Unaposikia gavana wa kaunti ya Nairobi akisema kwamba tutakuwa na majengo ya orofa 30, 40 kwenda juu, baadhi ya sehemu hizi yajulikana wazi kwamba hazifai kuwa na majumba kama haya, lakini mabwenyenye walio na hela ambao Jamila anawazungumzia, kupata approval itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu ndio mtindo wetu. Unaposema kwamba tuwe na sheria, sijui sheria Kenya gani hii yetu hii?
Naam. Kenya hii lazima sisi tuanze hilo. Wajua lazima someone has to say it loud kwamba tusiwe hivyo, tuwe na sheria ambayo itawachukulia hawa ambao wanaruhusu mihuri, kupiga mihuri ama inaitwaje, wachukuliwe hatua za kisheria, yani tena hatua kali. Yani mtu akisimamishwa pale kotini aubebe huo mzigo, nafikiria atumike kama funzo.
Nadhani kama tungeelekea China wanavyofanya na kushughulikia wafisadi, pengine manake China ukiwa ni mfisadi
Naam.
Deal na wewe.
wanakuweka kama bustani ya Uhuru, unalipuliwa risasi. Kule hakuna mchezo na masuala ya ufisadi. Wale wanaodaiwa kuwa Wachina na wafisadi humu nchini wanaweza tu kufanya vile Nje ya China, sio nchini China.
Jamani.
Na tumeweza kuzungumza na baadhi ya wale wakaguzi wa mijengo.
Yeah.
Unakutana nao wanakuambia nafanya katika kitengo fulani, lakini wale ukiwa mkiingiana wawe wanaweza kuelezea wazi kile ambacho wao hufanya. Wao hukutana na wanajua kwamba kuna mijengo mingi sana katika jiji la Nairobi au katika kaunti ya Nairobi ambayo haifai, ilijengwa kwa barabara na ni wazi iko katika barabara ama haijafuata kanuni za ujenzi, lakini hawakutani kuhakikisha kwamba wanaweza kushinikiza ile mijengo aidha ibomolewe au iondolewe wafuate kanuni. Wanakutana kuhakikisha kwamba sasa hili juma tunaangazia barabara fulani katika mtaa fulani, na kile wanachokihitaji ni hela, si kitu kingine, si kile cha kuhakikisha kwamba kanuni zimefuatwa au chochote kile, ili jengo tumependekeza limewekwa X.
Naam.
Na anavyosema Lincoln, wakati kunawekwa ile muhuri wa X kwamba ile jengo lastahili kubomolewa, basi sasa hela zinaongezeka zaidi, manake anatengeneza hela sana.
Kuna mtu sasa pale anatengeneza hela jamani. Yeah.
Ndiposa tunastahili kuwa na mkengeuko wa maadili yetu kama taifa.
Exactly.
Ikiwa hatutakuwa na maadili na mabadiliko yanayofaa katika jinsi ya tunavyosimamia masuala yetu, tutakuwa tunazungumzia masuala haya kila wakati, lakini hakuna lolote ambalo litakuwa lafanyika.
Na mabadiliko ya hali ya anga. Wengine walidhania kwamba haya ni masuala ambayo yatabirika miaka kama 100 ijayo, yaani watu walikuwa wanafikiria kwamba ni mbali sana, lakini sasa athari za mabadiliko ya tabia nchi zinasi sasa hivi.
Ni mbali? Naam.
Sasa hivi hakuna kile ambacho unaweza kukieleza kwa Mkenya kwamba haya yatakuwa ni masuala ya usoni. Masuala kama haya, mafuriko ambayo tunayashuhudia katika sehemu nyingi nchini ni yanaweza kuhusishwa moja kwa moja na mabadiliko ya hali ya anga, hivi kwamba ni vigumu sana sasa hivi kutabiri kiwango cha mvua ambacho kitakuwa katika sehemu fulani. Sasa hivi ni vigumu sana kutabiri kutakuwa na kiangazi kwa kipindi fulani. Sasa hivi unapata kwamba kutokana na vile ambavyo tumeathiri sana hali ya anga, kutokana na ustawi wa kiviwanda katika mataifa yaliyoendelea, sasa hivi ndio tuafikiwa sasa na madhara ya tabia nchi. Ukiangalia baadhi ya sehemu kama kule Dubai juma lililopita hakukuwa na ndege ambazo zilikuwa zinapaa ama kutua katika viwanja vya ndege kule kutokana na mafuriko yale ambayo yanatukumba sisi hapa. Utapata kwamba kuna mataifa ambayo yapata mafuriko kupita kiasi ama yapata mvua kupita kiasi hivi kwamba vifo vingi vyaripotiwa. Ingekuwa ni vigumu sana kutabiri kwamba bara la Afrika lingekumbwa na vimbunga ambavyo vilikuwa vinaonekana katika mataifa mengine kule bara Ulaya, Amerika na kadhalika. Sasa hivi hapa hapa Afrika tutapata mafuriko, tutapata vimbunga kama nchi kama kule Msumbiji kwa mfano.
Naam.
Unapata pepo ambazo si za kawaida zinakumba eneo fulani pale katika fuo za bahari na watu wanaathirika zaidi. Hapa Kenya kuna baadhi ya sehemu ambazo haungetabiri kwamba zingekuwa na mafuriko, lakini sasa hivi ndio hivyo. Hivi masuala ya mabadiliko ya hali ya anga sio masuala yatakayokuja kutuathiri hapo nyuma. Ni mambo ambayo tuishi nayo sasa hivi, ni mambo ambayo tunayaona sasa hivi. Ingia katika kaunti ya Baringo kwa mfano, angalia ziwa Baringo na namna ambavyo latatiza wenyeji pale. Baadhi ya hoteli ambazo zilikuwa zinatembelewa kwa urahisi sasa hivi haziingiliki, zimefungwa. Baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa ni mbuga za wanyama, wanyama wale hasa wamehamishwa na KWS kwa sababu ziwa Baringo limeingia katika ile mbuga sasa hivi, unaelewa? Ongezeko la maji katika ziwa Victoria kwa mfano, unapata badala ya mito ielekeze maji ziwa Victoria, ziwa Victoria yatema maji yake na kuja na kuathiri wakazi katika baadhi ya sehemu kule Kisumu na Busia. Haya ni mambo ambayo tunayo sasa hivi, sio mambo ambayo yatakuja.
Kwa hiyo yes.
Kimikakati deliberate, sema kwamba tunatenga kiasi fulani cha pesa, ama tutashirikiana na shirika lisilokuwa la kiserikali ama wadau ama nini, ama kuhakikisha kwamba mnaweka mikakati haswa, sio ati tu kugutuka na kuanza kusema lazima tufanye hivi na vile. Mnaweka katika mipango yenu kwamba tutapanda miti, tutatoa hamasisho kwa wananchi, tutafanya hivi, tutaenda kuwasaidia.
Naam.
Athari tulizonazo sasa, wenzangu, ni zimetokana na hali ya kutotilia maanani yale maagizo au onyo ambazo zilikuwa zinatolewa hapo awali.
Asante.
Kumbuka miaka ya 90, wenzangu, kina Marehemu Profesa Wangari Maathai wa lile shirika la Green Belt Movement, wakati alipokuwa anashinikiza napigana hapa Uhuru Park ile bustani isiweze kunyakuliwa, na akishinikiza kule Karura miti isiweze kukatwa kiholela, watu walikuwa wanamtizama tu kama mtu ambaye ni msumbufu, lakini alikuwa anaelezea. Ukisikiza baadhi ya hotuba zake zilikuwa zinaelezea kwa kina, na alikuwa na hisia kali sana kuhusiana na masuala ya utunzi wa mazingira. Sasa tuko na lile tatizo kwa sasa. Serikali isiwe tu inasema tunastahili kupanda miti kufikia mwaka 2030 tukiwa tumepanda miti bilioni 15. Ni kipi ambacho kinafanyika? Walivyosema deliberate efforts za kuhakikisha kwamba hakika hizi miti zinapandwa. Kuna mashirika mbalimbali, shirika kama la Green Belt Movement nadhani lingalipo.
Ndipo.
Mashirika kama yale yanastahili kushirikishwa sana, manake yana ule muongozo wa jinsi ya kutekeleza baadhi ya masuala kama haya, badala ya kuachia tu wale wasimamizi wakuu wa wilaya, wasimamizi wa utawala. Kuna yale mashirika ambayo yanajua kwamba yanaweza kutangamana na mwananchi na wanajua jinsi wanavyoweza kueneza jumbe zao mashinani, na hakika hizi miti zitapandwa.
Asante.